So guys, we do all understand what is going on in DRC, Democratic Republic of Congo. Kuna vita vingine vikubwa sana vikali sana ambavyo kiukweli kabisa mpaka sasa tunavyoongea kwa hii miaka ya karibuni ni vita ambavyo havijawahi tokea. Watu ambao wanapigana mapanga, watu ambao wanapigana marisasi, na ukiangalia ni baina ya Afrika na Afrika wenzao na nchi moja baina ya nchi hiyo hiyo, bado havijafika vile vita vya kupigana na nchi ingine. Lakini very soon, endapo hivi vita havitasimamishwa ama havitasimama, basi itakuwa sasa vita vya baina ya nchi kwa nchi ingine, kwa sababu kama sasa tunavyoongea tayari, tunavyoongea sasa hii, yule rais wa Democratic of Republic of Congo ameweza kukataa kujumuika kwenye mkutano ambao ulikuwa unaleta viongozi wa Afrika ya Mashariki kwa pamoja ili waweze kutatua huno mzozo ili amani irudi kwenye nchi. Sasa mpaka sasa hii watu wanamkashifu William Samoei Ruto kwa sababu tunavyojua William Samoei Ruto ndo chairman wa East African Community ambayo inafaa kuleta watu ama inafaa kuleta viongozi wa jumuiya ya East Africa kwa pamoja ili kuweza kuongelea masuala kama haya. Na hivyo basi juzi aliweza kuitisha mkutano ili kuelezea jinsi gani ambavyo watu ama jinsi gani ambavyo viongozi wanaweza kafanya ili wakaleta amani ndani ya DRC. Kiukweli kabisa ni kitu ambacho kilipata mashtaka makubwa sana kutokana na wananchi wa Kenya pamoja hata na mawaziri ambao wako ndani ya nchi ya Kenya. Tuweze kumsikiliza Muturi mwanzo hapo tuelezee zaidi.
Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine, inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. We know that these are very young lives that have been taken away. What do you think the parents of these young ones are feeling? It must be.
So guys, this is very serious. Yani hapa wenyewe wanasema kwamba we do solve economic problems in Kenya, we do solve roads problem in Kenya, na pesa mfukoni ama pesa mashinani ndani ya Kenya.
Put themselves in the shoes of these parents and relatives who have been agonizing. Did they enjoy Christmas?
Na huyu ni William Samoei Ruto.
They could not.
Lakini sasa sahi anakuwa criticized ya kwamba kuna vita ama kuna vita baina ya watu wake, baina ya wananchi wake ndani ya Kenya.
When everybody else was enjoying their Christmas. Surely, this must be something that we must take to the next level, where we must involve in a commission of inquiry, which must include people from
Yani nchi yake sahihi, kama tunavyoongea Kenya sahihi, tukiongelea masuala ya abduction imeongezeka hali kubwa in a way that hakuna yeyote ambaye yuko safe. Unajua, once wewe ukiwa nje ya nchi ama ukijiona familia yako, hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuwa abducted, hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuwa affected in any way that na ili swala zima la utekaji nyara, you can think as if you are okay, you are just normal, there's nothing problem, hakuna shida yote. Lakini my friend, endapo ili jambo litakufikia kwenye nyumba yako ama karibu yako, it's when utasikia ule uchungu ambao watu wanaosikia sahihi, ana very much kwamba hauta kimya tena kama vile ambavyo una kimya kile ukisikia ino story ya abduction. Sasa kama tunavyojua watu baina karibu takriban watu wanne walishikwa juzi Mlolongo, ambao walisemekana walishikwa na watu wasiojulikana. Baada ya siku chache, baadhi yao walipatikana wako mochari wamefariki, azini sasa wamewekwa pale. Na hizi vitu si vitu mgeni, na kila wakati William Samoei Ruto akishaambiwa hii maswala, watu wake ambao wamemzunguka wanapenda sana kukashifu yule yoyote ambaye ameongelea hili swala, kwa sababu wanasema kambe kama William Samoei Ruto anaonewa. Wakati huyo William Samoei Ruto mwenyewe aliweza kusimama hadharani na kusema kwamba ata make sure ya kwamba amesimamisha abduction hazisiendelee ndani ya nchi ya Kenya. Lakini mpaka sasa hii watu wameshikwa ama watu wamepigwa na butwa kuona ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya nchi ya Kenya ambavyo vinastahili kupewa kipaumbele viongelelewe zaidi, lakini William Samoei Ruto ameviekea macho as if havioni, as if hajui kitu gani kinaendelea, lakini anaangalia DRC ama anataka kuweka amani kwenye nchi nyingine, wakati kwenye nchi yake tayari haina amani. Kwa sababu tuongee tu reality, sasa Kenya haina amani in a way that watu hawaishi vizuri, watu hawaishi kwa amani, watu hawaishi kwa kujipenda, watu hawaishi kwa uhuru, kwa sababu in case of anyone ambaye yuko Kenya sasa mpaka yuogopa kutamka kile kitu ambacho yafaa atamke. In a way sasa kama kina kitu kimetokea ama kuna jambo ambalo mtu ataka kukashifu, yuogopa kwa sababu yajua watu wa Subaru watakuja nishika, watu wa Subaru ambao wameungana na polisi, watu ambao wanavaa mavazi ambayo sio ya polisi, lakini utapata watu wanatumia gari za polisi, ama utapata ni watu ambao wanatumia plate number the same, yani ni Gari tatu lakini zina plate number the same, registration number, hizo gari zote tatu ni the same. Gari hii ikija unadhani ni ile iliyokuja jana, gari hii ilikuja ikija utadhani ni ile gari iliyokuja asubuhi ama imerudi tena, kumbe ni gari tofauti, lakini the same plate number but with the different kind of the vehicles ambao wanashika watu, wasichana kwa wanaume. Lakini bado rais akisimama kwenye jukwaa anasema kwamba nitasimamisha wa utekwaji nyara nchini Kenya hautaendelea kuanzia leo, lakini ndio mwanzo mpaka leo utekwaji nyara, watu wanatekwa nyara kwa kiasi kikubwa sana. Na kitu gani nikwambie, huyu Muturi ameweza kusimama hadharani na kuongea wakati yeye pia yuko ndani ya serikali. Huyu Justin Muturi ni Cabinet Secretary of Public Services, ambaye ni mmoja ambaye ni minister ambaye ile sahihi kabisa ni mtu ambaye anaweza kama approach president directly bila kutumia mtu mwingine ili aweze kumfikia. Mimi na wewe sasa tukitaka kumwongelesha Ruto inakuwa ngumu, lazima tutumie steps. Tuanze kuongelesha MP wetu, MP wetu enda kaongeleshe mtu fulani, huyo mtu fulani aende kaongeleshe mtu fulani mpaka ifike kwa PA assistant, personal assistant basi, alafu ndio huyo aifikishe kwa rais. Lakini huyu cabinet minister ni mtu ambaye in case akiona kitu chochote ambacho hakistahili ama kitu chochote kizuri ama kitu chochote ambacho yeye yastahili kumwambia rais, basi atamfikia rais direct na kumwambia rais, yeye unajua nini ni hivi na hivi na hivi, kuna hivi na hivi na hivi. Lakini tuanze kujiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka sahihi asiende kwa rais direct, lakini ende kwenye media aanze kuambia Wakenya wote kile kitu ambacho anamaddress rais kwenye media na afai kumfikisha huko. So the thing is that huyu Muturi pia mtoto wake, yani mtoto wake aliyemzaa mwenyewe na mani yake mwenyewe, mtoto wake sio mtoto wa kazini yake, si mtoto wa kakake, mtoto wake mwenyewe. Hapo awali pia yeye pia alikuwa ametekwa nyara na not rais but alikuwa ametekwa nyara na jeshi la polisi, tutasema hivyo. Lakini baada ya kwamba Muturi amepigia simu yule jeshi mkuu yani ambaye anashughulika na maswala DCI tuseme, DCI alimjibu Muturi na kumwambia mtoto wako hayuko kati ya wale ambao wametekwa nyara. Hivyo basi ikabidi Muturi aende kwa Rais William Samoei Ruto na kumwambia tafadhali, hebu jaribu kutafuta ama jaribu kuangalia, kwa sababu mtoto wangu ametekwa nyara na watu wasiojulikana. Ndio pale rais ilibidi apige simu kwa yule jeshi mkuu ama apige simu kwa DCI ili kuweza kuulizia yule mtoto. Ndo rais alipopiga simu kule, yule jamaa kwa sababu simu imetoka kwa mkubwa, akahakikisha ama akamwambia rais kwamba ni kweli mtoto wake yule jamaa tumemteka nyara na tuko naye. Ndo pale rais akaamuru haraka wepesi yule mtoto aweze kuachiliwa ama yule kijana aweze kuachiliwa mikononi mwa polisi ama mikononi mwa DCI. Ndio pale rais akamwambia Muturi ya kwamba within 1 hour mtoto wako atakuwa ameachiliwa, kwa sababu nimeconfirm ya kwamba ametekwa nyara na yuko ndani sahihi. Na kiukweli kabisa Muturi alipofika nyumbani alienda akampata mtoto wake ameachiliwa, and that's why Muturi ako na nguvu ya kusimama mbele ya watu na kusema ya kumkashifu rais ya kwamba toa rais, toa amri yako, na kusema ya kwamba yani rais asimame sahihi na aseme ya kwamba ana condemn kwa ukali na yani anatoa mamlaka kama rais ya kusema kwamba kuanzia leo Kenya hii sitaki kusikia stories za abduction. Kuanzia leo tarehe 1 sitaki kusikia mtu yoyote ametekwa nyara kwenye hino nchi. Rais akishasema hivyo, neno lake moja tu akishasema hivyo, hizi abductions zitaisha. Lakini jiulize kabisa, ama mimi na wewe tujiulize, kwa nini mpaka leo rais hajawahi tamka ama hajawahi peana sheria ya kali hadharani na kusema kwamba from today abduction must be stopped in this country. Ye, kitu ambacho anasema kawaida yake anasema nitasimamisha, anatoa ahadi, na ahadi za Ruto tunazijua. Hakuna ahadi ya Ruto ambayo ameitoa ambayo imefanikisha. Yeye zake ni kutoa ahadi, na hizo ahadi ambazo anazitoa ndo ahadi pia anazitoa mpaka kwenye story ya abduction. Yeye atatoa ahadi, atasema kwamba nitasimamisha abduction, nitasimamisha utekwaji nyara kwenye nchi usiweze kuendelea, lakini bado hatujaona yeye ile ahadi yake kutimia. Ni maneno ambayo ameyasema na tumezoea yeye kutoa ahadi. So we really need the President of Republic of Kenya atoe amri sahi, asitoe ahadi, atoe amri na amri yake iseme ya kwamba kuanzia leo tarehe fulani abduction Kenya ianze kuisha, na ndio aendelee kuhusiana ama aendelee kwenda kutoa ama kuendelea kushughulika mambo ya nchi nyingine, kwa sababu hakuna venye yeye anaweza kwenda nchi nyingine kwenda tafuta amani ama kwenda tafutia amani wakati nchi yake huku inavujika damu, ina watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanauliwa na vitu ambavyo havieleweki kiukweli kabisa. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.